Mahala unasema Tanzania bora iwe ni serikali ya kisekula ndiyo salama. Tatizo ni nani? Tatizo ni sisi. Hatufai kuhukumiwa na dini. Ndugu yangu, tunazungumza mambo ya msingi. Unapoitwa wewe ustadhi, mwalimu, maalim, shekhe, imamu, kisha unapita mtaani, huna nafasi kwenye jamii, tatizo ni nini? Inapokuwa kiongozi wa dini haeshimiwi, si yeye, ni kwa sababu dini haina nafasi kwenye jamii. Sio tatizo, tatizo ni matokeo ya tatizo, na dini inaendelea kukosa nafasi katika jamii. Masomo ya kisekula si ndio yana nafasi? Watoto wanaanza na umri gani sasa hivi? Zamani tukianza miaka 7, 8 mpaka uzungushe mkono katika sikio la pili. Sasa hivi miaka 2 wanapelekwa. Na kule shuleni kuna vitanda. Ni nursery school lakini ni day care center vile vile. Kisha madrasa lini watasoma? Ukimaliza darasa la 7, kabla ya kuingia sekondari kuna tuition. Wanaita pre-form 1. Watoto wote mbio kule. Madrasa lini? Hakuna. Ukiingia sekondari huko mbio bwana, kijana wa sekondari utakwendaje madrasa? Madrasa si za watoto. Uko mbio na tuition na nini, kisha mitihani, ukimaliza mtihani unakwenda tuition, mpaka ukiingia chuo kikuu uko bize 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 bize, na hatimaye kazini. Na kazi yenyewe ni ile tuliyozungumza katika majlisi hapa kwamba mke anakwenda kazini na mume anakwenda kazini, alafu watoto wanaachiwa mtu watatu pale wakati ambaye hajawahi kuzaa wala hajui kulea. Kwa hivyo anaachiwa mtoto. Hapo ndipo dini inapokaa pembeni, na hili ndio tatizo kubwa. Umeshawahi kuweka tuition ya watoto wako kusoma Qur'ani? Tumewahi kuzungumza katika mimbari hii kwamba mashehe wenyewe hawataki kuzalisha mashehe katika watoto wao, na maana wenyewe wamechoshwa na ile kazi yao, walete tena na watoto wao. Kwa hivyo mashehe wote unaowafahamu, hata kama hakusoma darasa lolote, anahakikisha watoto wake mpaka university waingie. Mmoja katika mashehe zetu hapa Arusha maarufu, ndugu yake siku moja ananiambia kwamba Sheikh fulani mashallah akasomesha watoto wake wote wamekwenda chuo kikuu, ni degree ni diploma. Nikamwambia wewe unaona shekhe gani hajasomesha? Lakini kawaulize hao mashehe, Qur'ani iko kwa watoto wao? Fiqh ipo? Ahlul Bait wanafahamika? Kwa sababu wao wenyewe nafasi yao katika jamii ndio hiyo, wawalete na watoto. Wale vijana walioingia markazi na hauza wakasoma, imma alifeli darasa la 7 hakuweza kuendelea, na imma basi ilikuwa hakuna uwezo wa kumwendeleza. Wazazi wanasema basi nenda hata ukasome huko, manake hauza ndampo. Huu ni ukweli, si ukweli? Ni kwa sababu dini haina nafasi katika jamii.
Rasulullah, la ilaha.